Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kwenye kilimo pia cha misitu, gharama za mkaa zinaongezeka. Tunahitaji kulinda mazingira, lakini pia tunahitaji kupika chakula. Hivi sasa mkaa umekuwa ghali zaidi. Tulinde mazingira, lakini pia tutafute njia mbadala. Tanzania tunaambiwa ina gesi mikoa ya kusini, Lindi na Mtwara. Katika maeneo ya miji tunaweza tukajenga mazingira pakawa na majiko ya gesi yenye gharama nafuu, wananchi wakaweza kuanza kutumia gesi katika mapishi yao. Lakini kabla ya hapo lazima tuweke utaratibu mzuri, gharama za mkaa zisipande kupita kiasi, na tuweze kuweka utaratibu mzuri wa kufanya shughuli za upandaji wa miti. Na jumuiya ya kimataifa imeeleza kwamba iko tayari. Muhogo ni mali. Kama tuna barabara nzuri, muhogo unaweza ukausafirisha ukauza mpaka Uchina. Wachina wanahitaji kununua zaidi ya tani milioni 2 za muhogo kutoka Tanzania. Tumeshindwa kuupeleka muhogo kwa bei nzuri nchini Uchina kwa sababu ya kukosa mazingira mazuri ya kufanya biashara. Ndugu zangu wa Kibondo, tutazame hali ya elimu. Hata Rais Magufuli amestuka, anasema miaka 5 Kibondo hii madarasa 7 tu ndio umetengeneza, madarasa 9 miaka 5. Anamshtukia mbunge aliyoko madarakani, imekuwaje hali inakuwa ngumu kiasi hiki? Tunahitaji kuleta mabadiliko. Ndugu zangu, tunahitaji serikali itakayotumia vizuri fedha za umma. Barabara ya Nyakanazi Kibondo mpaka Kasulu ni muhimu kuliko kununua ndege. Hii inaunganisha watu wengi, inaunganisha maeneo yenye kilimo bora, na Kibondo hii ina vijito, shughuli za kufanya shughuli za umwagiliaji maji, kulima vitunguu, kulima mboga mboga ni kazi ambayo inaweza ikafanyika tukiona barabara nzuri, gharama za usafiri zikiwa ndogo, utakuta kwamba shughuli hizi za kilimo hazitawanufaisha tu wananchi wa Kibondo, lakini zitawanufaisha wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Kuna maeneo ya juu ambako wanalima tangawizi katika mkoa wa Kigoma. Tangawizi ni mali. Serikali ya CCM imeshindwa kuwekeza kwenye kilimo.